Bila shaka ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unapoitazama KTN News. Karibu. Ikiwa ni saa 12 unafahamu tunaingia katika jukwaa la KTN leo hii tukiangazia afya yako, ambapo tutakuwa tukiangalia ugonjwa wa kisukari. Ni ugonjwa ambao inakisiwa kwamba unawaathiri watu mamilioni ya watu, na si humu nchini Kenya peke yake, ulimwenguni kwa jumla. WHO ikisema kwamba ugonjwa huu ni mmoja ambao unachangia maradhi mbalimbali ikiwemo maradhi vile vile ya kiharusi, ugonjwa wa upofu na maradhi mengineo. Lakini je, iwapo ndiyo mara ya kwanza wewe umepatikana na ugonjwa wa kisukari, utafahamu vipi? Unafaa kuishi vipi? Lishe yako itabadilisha kwa namna gani? Kisukari je, na iko na aina mbili. Hizi aina mbili ni gani na zinaweza kupatikana kwa mtu kwa kivipi? Siko peke yangu, ninao wataalamu ambao nitakuwa nikizungumza nao, na sasa hivi nitakuwa najiunga naye Profesa Mohamed Karama ambaye atakuwa anaanza kutueleza na kutufahamisha kwa kina, hususan ugonjwa wa kisukari unaweza kumpata mtu kwa aina gani ama kivipi. Assalamu alaikum, Daktari Karama.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam,
Naam, nimekusikia kuhusu ugonjwa wa kisukari.
Naam.
Nafikiri ugonjwa huu sasa umeenea sana katika jamii kutokana na tabia zetu kubadilika na pia vyakula vyetu tunavyokula, na tunajua pia kuwa ugonjwa huu wa kisukari una asili pia katika urathi. Mara nyingine ikiwa uko katika ukoo pia unaweza kupatikana maradhi haya ya kisukari. Lakini zaidi ni kuwa tuweze kutambua kuwa maradhi haya yanazidi kuongezeka hata haswa katika miji mikubwa kuliko watu wanaoishi mashambani, na zaidi pia inatokana na vile vyakula tunavyokula. Na nikieleza kwa ufupi kama kutokana na swali lako ni kuwa kuna aina mbili, haswa kuna aina tatu za kisukari. Nitaanza na ile ambayo si ya kawaida sana, ambao ni wamama wajawazito. Mara nyingine ile viwango vya sukari katika damu yao huongezeka sana wakati wako na mimba na wako katika mipango ya uzazi. Hii ni njia moja ambapo sukari hupanda sana katika mwili, lakini njia zinazotambulika zaidi ni aina mbili za maradhi haya ambayo ni mara nyingi tunaita type 1, ambayo mara nyingi huwa inawapata watoto wa umri mdogo na kwa wengi hii humalizika. Na type 2 diabetes ni ile ambayo inawapata watu wazima na huwa kama nilivyoeleza inatokana kwa ukoo ama inatokana kwa namna ya maisha yetu na kadhalika. Na tunajua kuwa sasa ni maradhi ambayo ni mojawapo katika maradhi ambayo ni sugu ambayo mtu anaishi nayo na anaendelea nayo kwa muda mrefu. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ndio maradhi, na nafikiri tukiendelea tutaeleza zaidi vipi mtu anakuwa na sukari na vipi anadhihirisha hii sukari. Lakini kabla sija angazia huko, nataka kueleza kwamba tunaposema mtu ana maradhi ya sukari, kuna njia kadhaa ambazo zipo. Kwanza ni kuwa mtu kuwa na sukari, maradhi ya sukari, ni kuwa ile sukari katika damu yake inaongezeka sana, inakuwa nyingi kuliko vile inavyohitajika, na hii hutokana na ile upungufu wa kemia ambayo inajulikana kama insulin ambayo inatokana na wengu. Katika mwili wetu tuna lile wengu ambao kazi yake moja huwa ni kutengeza hiyo insulin. Kwa hivyo njia moja mtu anaweza kupata maradhi haya ni kwa kuwa anaweza kuwa ile insulin inayotoka katika wengu ni kidogo, na kwa hivyo haifanyi kazi kikamilifu. Na njia ingine huweza kuwa ile insulin inatoka, inapatikana, lakini haifanyi kazi kama inavyohitajika. Kwa hivyo hiyo ni njia ingine. Na wengine ni kuwa ile insulin ni kidogo kabisa, kwa hivyo inakuwa ni vigumu kuweza kufanya kazi katika mwili, labda ni kidogo zaidi kuliko inavyohitajika, ama ni nyingi lakini haifanyi kazi vilivyo, au kuwa haitoki kwa vile inavyotakikana. Kwa hivyo mtu tunaposema ana sukari inaweza kuwa ni mojawapo katika njia hizo. Asante.
Asante sana. Huyo ni Profesa Mohamed Karama. Vile vile ni muhusishe Peter Gakuna, daktari kutoka hospitali ya Nairobi West hapa jijini Nairobi, pia aweze kutufahamisha yale ambayo anayafahamu kuhusiana na ugonjwa huu. Tutakuwa nawapa maswali wote wawili wakipokezana kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari ili tuweze kupata kufahamu kwa kina na kuweza kujua. Vile vile baadaye nitaweza kupokea maswali yako kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini. Unaweza kuuliza swali lako linalofungamana na kisukari na madaktari hao wataweza kuyajibu na uweze kupata ufahamu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Iwapo una mtu ama unashuku na ugonjwa huo, na wataweza kukufahamisha na wewe pia uweze kujua hali na afya yako. Daktari Profesa Karama amezungumzia aina mbalimbali za ugonjwa huu wa kisukari, lakini ni wakati gani unaweza kutambua kwamba mimi nina ugonjwa wa kisukari?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Peter Gakuna. Mimi ni daktari nafanya Nairobi West Hospital. Mimi ni general practitioner pale, na asante sana kwa kunialika kwa show yako ili tuelimishane, tuweze kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa kisukari. Vile umeuliza, ni vipi mtu anaweza tambua kwamba ako na ugonjwa wa kisukari. Sana sana kama vile profesa ametuambia, kuna types mbili ama kuna aina mbili ya ugonjwa wa kisukari. Kuna ile type 1 inapatikana sana sana kwa watu wadogo ama watu wachanga. Ule ni mtu hajafikisha tuseme miaka 30. Kuna hiyo type 2 diabetes yenye inapata watu wako na umri mkubwa kidogo. Huo ni umri wa miaka tuseme 30 kuendelea. Sana sana wakati kisukari inapotokea, mtu ama ule mgonjwa anaweza kuwa sana, anasikia ile hamu, ile tunaita hamu ya chakula sana. Kutoka hapo anasikia ako na kiu, kiu kupindukia, anakunywa maji mengi sana na bado ile kiu haiishi. Kuna ile ingine tunaita ule mgonjwa anasikia ama anakuwa na ile anakojoa wakati kwa wakati, anakojoa sana mara nyingi nyingi na anapitisha mkojo mwingi sana, na hivyo unapata pia anakosa nguvu kwa mwili, anakuwa tu wakati wote analegea, hana nguvu kwa mwili.
Mara nyingi
Kuna wakati mwingine pia anaweza kuwa anaanza kutapika kwa sababu sasa sukari imekuwa mingi sana kwa mwili. So ile tunaweza sema symptoms zile the main one ni ile mtu anasikia unahisi njaa sana wakati wote. Tuseme hata ukikula unasikia bado ile njaa haijaenda. Kuna ile unakojoa sana, unaenda choo mara mingi mingi, unapitisha mkojo mwingi. Kutoka hapo unasikia uko na kiu wakati wote ama kiu inapindukia sana. Na pia mtu anaweza kuwa na ile kuchoka. Unasikia unachoka sana, uchovu mwingi. Kutoka hapo unaweza kuwa na shida za tumbo, unaumwa na tumbo hapa na pale, unatapika. Hizo ni mojawapo ya zile symptoms mtu anaweza kuwa nazo ndio ajue ako na kisukari. Na hapo akienda kwa hospitali ama akienda kwa hospitali atapimwa na ataambiwa ni ukweli sukari iko juu, na hivyo ataambiwa uko na sukari.
Na kuna hizi dalili ambazo wengine huwa nazo. Wengine wanaambua mwili wao mnene ndio umewasababishia kisukari, na wengine wameanza kukonda kupita kiasi ndio wanaambiwa kwamba uko na kisukari. Hizi dalili mbona zipo tofauti?
Asante. So kwa ile type 1, kwa ile tunasema type 1 diabetes, kulingana na venye profesa alituambia ni ile pancreas ya mtu.
Pancreas inakosa kutoa insulin na hivyo unakuwa hauabsorb sukari yako kutoka ukikula, tuseme ukikula chakula, chakula ndio inatupatia sukari ama ile energy. Inafaa ikuwe absorbed kwa bloodstream ya mtu na hivyo ikuwe distributed kwa mwili ndio ifanye kazi. Lakini sasa wakati hauna insulin unakuwa sasa hauabsorb ile sukari. Na hivyo utapata ule mtu ako na ile ako emaciated ama ni mdogo, kimo yake inakuwa ndogo. So sana sana watu wa type 1 diabetes watakuwa wadogo kuliko kawaida. Utaona ni kama wameisha kwa sababu sasa hawapati, hata wakikula ile chakula haiwasaidii. Ile insulin ndio inasaidia kuleta sukari kwa damu ya mtu na inaenezwa katika viungo tofauti ndio mtu aweze kujenga mwili ama kukua kama kawaida. Lakini kwa hii type 2 diabetes unapata watu ni wanene. Kwa sababu hii inakuja baadaye kwa umri wa mtu ama kwa vile mtu anakuwa, inakuja baadaye. Kuna ile mtu anaweza toa, mgonjwa anaweza toa kwa familia ama ile genetic kwa hiyo type 2, lakini sana sana kuna hiyo unatoa kwa familia inaitwa genetic, na pia kuna ile tunasema mtu anaweza pata kwa sababu ya lifestyle. Kama mtu ni mnene, kama mtu tuseme lifestyle yake si mzuri, ameongeza kimo sana, ni mkubwa, anaweza kuwa na hiyo risk factor ya kukua na kisukari. Kwa hivyo utapata sana sana watu wa ile type 2 diabetes ni wakubwa kutokana na risk factor yao, na pia kutokana na risk factor pia ama ile wanaweza kuwa wametoa kwa familia. Asante.
Nikimhusisha Profesa Karama, najua sasa hivi Waislamu wengi wako katika mfungo wa Ramadhani, Waislamu wote kwa jumla. Lakini kuna wale ambao wanaugua kisukari. Vipi mtu ambaye anaugua kisukari anaweza kudhibiti afya yake, aweze kujilinda na ahakikishe kwamba anafuata maelezo yote ya tiba ile ambayo anaifuata kwa sasa hivi?
Asante sana kwa swali lako. Nafikiri kwa wakati huu wa sasa, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile kuweza kufunga kula kwa masaa 12 kwa watu wengine ambao wako na sukari inawasaidia sana, ikiwa wanapanga vyakula vyao kwa njia nzuri, yaani wanakula tuna ile tunaita daku, na daku ni ile chakula ambacho mtu anaamka usiku kati ya saa 10 usiku anapata chakula, na mara nyingi tunahimiza watu kuwa mtu akiwa na maradhi ya sukari ni muhimu wakati ule wa kile chakula cha daku aweze kupata vyakula ambavyo havivunjiki haraka. Yaani tukisema havivunjiki haraka, si vyakula vile ambavyo vimesagwa vikawa ni vyepesi. Kwa mfano vyakula kama vile michele na kadhalika, inakuwa ni rahisi kuvunjika kwa sukari kwa haraka, na kwa hivyo inaweza kumwathiri mtu. Ile sukari inapanda kwa haraka sana, kwa sababu haichukui muda mrefu kwa kile chakula kubadilika kutoka carbohydrates kwenda kuwa katika sukari ama kuwa katika fats ama mafuta mwilini. Kwa hivyo njia ambayo tunahimiza watu ni kula vyakula ambavyo havijasagwa ama havijatwangwa. Kwa mfano kama ni ngano, iwe ni ngano nzima. Ikiwa mtu anakula mkate, awe atakula mkate ambao ni umetengezwa kwa ngano nzima ambayo haijatolewa maganda yale ya juu. Na pia ikiwa ni wali mtu anakula, ale wali ambao ule wali ambao tunasema brown rice ambao huwa uko bado na ule ule mpunga wenyewe ikawa kama mpunga vile. Kwa hivyo inakuwa inachukua muda mrefu kuvunjika katika mwili, na ile sukari inavunjika polepole, kwa hivyo haimpi dhiki yule mwenye kufunga. Muhimu sana ni tabia zetu za vyakula pia. Kwa mfano itakuwa si sawa mtu anapofungua awe atataka kula vyakula vyote alivyovikosa kwa mara moja, yaani atataka ale chakula cha asubuhi kwa mfano, apate breakfast, apate na lunch, apate na chakula cha usiku, achanganye pamoja, itakuwa anahatarisha sana katika sukari. Itakuwa anatoa fursa ya ile sukari kupanda kwa haraka. Na jambo lingine kwa watu ambao wako na wanafunga mwezi wa Ramadhani, ni vizuri kushauriana na madaktari wao, kwa sababu ziko dawa ambazo zinachukua muda mrefu kufanya kazi. Kuna dawa ambazo anaweza kutumia mara mbili kwa siku, kutegemea na ile hali ya sukari yake. Ikiwa sukari yake inatambulika, daktari anaweza kumwarifu, na haswa katika mwezi wa Ramadhani akaweza kumpa dawa ambazo zinaweza kuchukua muda mrefu kufanya kazi katika mwili. Kwa hivyo hivi ndio njia moja ambapo watu ambao wanafunga saum waweze kufuatilia ili wasihatarishe kwa kuongezeka kwa sukari au kupata matatizo kwa sukari kwenda chini sana wakati anafunga. Kwa hivyo ni vizuri watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari waweze kushauriana na madaktari wao na wao wenyewe waweze kujua zile hali zao za sukari. Tatizo tulilonalo ni watu wanapofungua wanakula vyakula ambavyo ni refined, kwa Kiswahili tutasema vyakula ambavyo vishatengezwa, vinakuwa ni tayari. Kwa mfano vyakula kama vile mikate, vyakula ambavyo vinatengezwa na unga ambao ni mswafi, ushatujwa na ule uwisho umetolewa. Kwa hivyo inakuwa ile sukari kuvunjika kwake ni haraka sana. Kwa hivyo ile nishati ambayo yatakikana itoke kwa mwili polepole inakuwa hakuna. Mara moja mtu anakuwa sukari yake ishapanda, na ikishapanda sukari vile inakuwa ni matatizo kwake. Lakini kwa hakika kule kufunga mwezi wa Ramadhani kunasaidia sana watu ambao wana kisukari wakiweza kuangalia ni vyakula gani wanakula baada ya kufunguliwa kula, na si kujaza vyakula wakapitisha mipaka. Hii ndio inaleta shida, na kama alivyosema daktari ni kuwa watu ambao pia wana uzito mkubwa, na hii yachangiwa pia katika tabia zetu, kwa tunapofunguliwa kula badala ya kula kwa kiasi, mtu anakula vyakula vingi, na vyakula vingi vyetu mara nyingi utakuta ni vyakula vya kisukari na vyakula vya mikaango mingi, mafuta, na hii yaweza kusababisha kuongezeka kwa sukari marudufu, yani itakuwa inaongezeka haraka haraka.
Naam.
Kwa hivyo mwenye kufunga kwa ufupi, akiwa atafuata maelezo na aweze kufuata kutumia vyakula ambavyo havitomdhuru, anaweza akafunga, lakini kwa ushauri wa daktari kama tunavyofundishwa katika dini, kwa waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi hamufahamu. Kwa hivyo dini yatuhimiza kuwa tushauriane na madaktari wetu kila wakati ili kuhakikisha tunapata mwelekeo wa kukabiliana na maradhi yetu ya kisukari.
Naam.
Asante Slim.
Asante. Nikirudi kwako Daktari Gakuna, vipi mtu atajidhibiti vizuri? Tumemsikia daktari ameshasema, ushazungumza na daktari wako, vipi utaweza kujifuatilia vizuri ndio uweze kujua kwamba sukari zangu zimepanda ama zimeshuka?
Asante sana. Hiyo ni swali mzuri sana kwa sababu unapata katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata watu wanafunga ama ile tunaita fasting.
Wa Ramadhani, naam.
Na pia wakifunga, kumbuka huyu ni mgonjwa ako na sukari, Ako na shida yake ya kisukari na anatumia dawa zake. Na kufunga inafanya ile sukari ya mtu ikue na shida, ama ikue na shida, anabadilisha vile mwili wake unasiaga sukari yake. Na so ukifunga kuna hizo amesema risks unaweza kuwa nayo. Sukari inaweza kuwa juu, hiyo ni risk moja. Inaweza kuwa chini sana, na pia mtu anaweza kosa maji kwa mwili wake ama akuwe na ile dehydration, sababu unakaa more than 12 hours kama hujatumia kitu yoyote. Na so ili mtu kujidhibiti lazima tufanye ile tunaita stratification ya risks. Watu wote hawafanani. Kwa mfano kuna watu kuna ile type 1. Type 1 na ni wachanga, hawajapita tuseme miaka 17. So unapata ule mtu amepatikana juzi ako na kisukari. Na type 1 ni ile ningependa watu waelewe, ama ile tunajua ni kwamba huu mgonjwa anatumia insulin kila wakati. Hakuna dawa ingine inamsaidia, ni insulin tu. Ile ni ile tunaita ako insulin dependent. Type 2 anaweza tumia dawa za kumeza, na kuna wengine pia wanatumia insulin kulingana na kiwango yao. So kuna wale watu tunasema ni high risk. Kuna watu tunasema ni high risk kwa sababu ukaambia huyu mgonjwa afunge na haujampatia maagizo, unapata atakuwa na hizo complications. Either sukari yake itashuka sana, na ikishuka sana hiyo ni hatari sana, kwa sababu hata inaweza fanya mtu aage dunia. Sababu ikishuka sana na mwili ikose sukari, anaweza aga dunia. So tukiweza jua wale watu high risk, tuseme kama type 1, wale ni wadogo. Kuna wengine type 2 wako na shida zingine, tuseme shida ya moyo, wako na shida ya figo. Kuna wengine hata wanatumia dialysis. Kuna wengine wanaenda dialysis kusafishwa figo zao. So unapata wale watu wako na risk kubwa kuliko watu wa kawaida. Kuna watu wengine wako na kisukari na sukari yao iko controlled vizuri, ama wametumia dawa na haiwasumbui sana. Tuseme hata hawatumii dawa mingi, kutumia dawa moja maybe asubuhi na jioni na sukari yao iko sawa. Hawa watu wote hauwezi kuambia, hauwezi kuwa na message moja kwao. Kwa sababu kama wale watu high risk, kuna watu hata tunawaambia tafadhali usifunge, juu tunaambiwa ni ukweli, ni choice ya mtu kufunga kulingana na vile tunaambiwa na dini. Lakini daktari pia anaweza kuambia kwa sababu wewe ni high risk sana, ukifunga hivi na hivi hii inaweza tokea. Kwa mfano ukaambia mtu wa type 1
Kwa hivyo labda nikukate, tunaweza mshauri labda asifunge mfululizo, labda afunge leo aache kesho, ili ndio mwili.
Ukweli ile tunaambiwa mtu kama ule unamfuatilia kabla mwezi wa Ramadhani uanze.
Naam.
Huwezi mfuatilia kama leo na anaanza kufunga kesho. Hivyo kwa sababu lazima pia ufanye ile adjustment kama ya sukari, kama ya insulin yake, ufanye adjustment vizuri ili sasa umuone venye amekuwa na hiyo insulin kwa muda before aanze kufunga. Ndio sasa umwambie leo usifunge kwa sababu sukari yako tumeona imeanza kukua hivi. Kuna mtu mwingine utamwambia sasa utaanza kujipima sukari peke yako ama nyumbani. Ile tunaita self monitoring. Unamwambia kabla ufunge unachukua sukari yako unaandika mahali. Wakati kabla, that is kabla ufunge. Na sasa hiyo ingine unachukua kabla saa 6 ifike, unachukua sukari yako tena unaandika mahali. Katikati ya saa 6 na wakati wa kufunga pia unaandika sukari yako, unaandika mahali. So kutokana na hizo measurements unaweza angalia mtu huyu mtu atatumia insulin kiwango fulani, na hata unaweza muandikia ile tunaita sliding scale. Ukiona sukari yako imepita hapa, unajidunga kiwango fulani. Ukiona imefika hapa, unakosa kudunga. Ukiona imepita hapa, pia unadunga kiasi fulani. So ile message tunaweza kuwa na hao watu wote huwezi wa handle the same kulingana na risk yao. Kuna mtu unaweza mwambia hata usijaribu kufunga hivi kwa sababu sasa wewe risk yako ni kubwa, unaweza pata uko na hata other comorbidities, magonjwa mengine kama tuseme stroke, ama shida kama hizo.
Ukapata magonjwa mengine. Asante sana. Huyo ni Daktari Peter Gakuna kutoka hospitali ya Nairobi West hapa jijini Nairobi, akizidi kutufahamisha na kutufafanulia kuhusiana na jinsi ambavyo kila mgonjwa anaweza kupewa ujumbe wake, akisisitiza kwamba si wagonjwa wote wanaweza kupewa ujumbe mmoja, maanake wagonjwa pia wapo katika viwango na hali tofauti.
Asante.
Kweli wote wanaugua kisukari, lakini maradhi yao yako katika viwango tofauti. Na vile vile pia tunaye Profesa Mohamed Karama ambaye ni daktari wa upasuaji na vile vile ni mtaalamu wa magonjwa mbalimbali. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kumalizia mjadala huu. Vile vile kama una swali lako unaweza anza kuliuliza.